Sasa hawa ndo watakuwa wapigaji ngoma wakubwa. Utasikia pahala fulani patakuwa na ngoma kwa kusherekea sikukuu ya Eid al-Fitri, watakuwepo kina nani na kina nani hawa, kiingilio wanawake bure. We, kuna mwanamke utompata bure? Una mwanamke wa bure? Basi mdondo huo. Kuna mwanamke wa bure? Mimi naona ajabu. Tena watu wameridhika hapo, na wanawake wenyewe tumeambiwa sie bure. Wewe unaambiwa bure unakubali? Kuna mwanamke wa bure? Mnaposherehekea msituambie kwa kusherehekea sikukuu ya Idi. Semeni tu kwa sababu ya ufisadi tutapiga ngoma saa fulani, walokuwa mafisadi na waje basi. Lakini mnatia kwa kusherehekea sikukuu ya Idi. Idi inasherehekewa kwa ngoma. Mpaka pombe wanatangaza tutapunguza pombe, bei ya pombe tutapunguza kwa kusherehekea sikukuu ya Idi, tutapunguza pombe bei. Wanatuchanganyia mambo. Wanatuchanganyia mambo. Sasa wale ambao waliokuwa wanataka mila za Mayahudi na Manaswara, sehemu hizo watakuwa hawaondoki, wataingia tu, lazima watakuwepo, kwa sababu wana mila za Mayahudi na Manaswara. Watu watageuka vinyonyoke humu, utafikiri bata karoa. Kijana kakata nywele huku kabakisha hapa kama bata karoa. Hizi ni mila za Mayahudi. Kuvaa suruali katika mavazi yao, kuvaa suruali wakateremsha hapa, wakabakisha hii sehemu nyingine ikawa inaonekana, ikawa wazi kama ua uliokuwa umetobolewa. Hizi ni mila za Mayahudi, na hizo zitakuwa ndio nguo zao vijana kwenye sikukuu ya Idi. Mila za Mayahudi kukusanyika wanawake na wanaume kwenye kiwanja kimoja, halafu pakawa panapigwa ngoma, wanashughulika wenyewe, wanakula, wanafanya hivi starehe. Hizi ndiyo mila za Mayahudi, kupenda starehe zilokuwa sio za halali. Na Waislamu watafika kurudi saa 8 ya usiku na familia yake mtu, saa 6 ya usiku na familia yake mtu, kisingizio sikukuu ya Idi. Kafunga mwezi mzima, lakini kashindwa kudhibiti kile ambacho alichokipata ndani ya mafunzo ya mwezi mzima wa Ramadhani.